Mambo vipi mtazamaji wa Busekelo TV? Naitwa Faridi au wanapenda kuniita Fadi Dadi. Kwa mara ya kwanza utakutana na kipindi kizuri kabisa ambacho kinaitwa Zamani Sio Sasa. Kama unavyoniona mimi sasa hivi ni kijana wa kisasa. Niko pembeni yangu hapa, niko na mzee wangu mzee Majengo. Ukimwangalia mwenyewe utajua kama ni wa sasa au wa zamani. Kwa hiyo kwenye Zamani Sio Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo tutakuwa tunakuletea kati ya maisha ya zamani na maisha ya sasa hivi. Kwa hiyo kuna utamu mwingi sana wewe kama kijana ambao unataka kufahamu vitu mbalimbali vya wahenga. Kuna mengi tu tutakuwa tunakuletea. Kama kuna pesa za zamani uzijui, utazijua kupitia Zamani Sio Sasa.
Sio sasa,
Kuna maisha ya zamani waliokuwa wanaishi uyajui, utayajua kupitia Zamani Sio Sasa.
sio sasa,
Umeona, kuna vitu vingi tu. Kuna tabia ambazo za zamani wewe ulikuwa uzijui, utazijua kupitia kwenye Zamani Sio Sasa.
sio sasa.
Umeona eh? Kuna mambo mengi mabadiliko ya tabia nchi ambayo tuko nayo sasa hivi, yanawezekana yalikuwepo au hayakuwepo. Yaliyopo sasa hivi zamani yalikuwepo au hayakuwepo, utayafahamu kupitia Zamani Sio Sasa. Labda tu nimuulize swali hapa mzee wa Zamani Sio Sasa, atugusie kitu kidogo tu kwanza ili upate kukaa standby kusubiria mzigo ambao utakuwa unakuja kupitia hapo Busekelo TV. Umeona? Tutakuwa tunakudadavulia vitu vingi sana vitamu vya zamani na vya sasa hivi. Tutakuwa sasa hivi tutakuwa kama mzani vile unavyokuwa huku jiwe huku.
Huku chakula.
Huku chakula huku jiwe. Utajua mwenyewe. Kwa hiyo tunachukua jiwe tunaliangalia uzito wake na chakula tunaangalia uzito wake, alafu tunakudondoshea hapa kupitia Busekelo TV. Umeona? Mzee, kuna jambo gani ambalo sasa hivi labda kidogo tu ili tuweze kuwajengea hamu watazamaji wetu waweze kujua kwamba kwenye Zamani Sio Sasa kuna vitu kama hivi vinakuja. Kitu gani kidogo tu labda tuwagusie ambacho wewe unaona hiki sasa hivi labda kipo au hakipo au la chochote kile, ili nao wakae na hamu ile udambu udambu tunaita ule wawe nao kutaka kusubiria Zamani Sio Sasa.
Sawa sawa. Kwanza kabisa nasikitika jambo moja. Katika mambo mengi sana nasikitisha katika Zamani Sio Sasa, huu sasa unanisikitisha sana. Utakuja kuona mtoto wa kike
Naam.
na mtoto wa kiume wanapoanza kutaka kuingia katika mahusiano, tunasema sawa eh? Wanaanza na Vingereza vingi, baby baby itashika pale na nini, lakini siku moja tu akija wakikorogana kidogo, Vingereza huwa vinawekwa pembeni. Tusi linalonguruma hapo, utawahi kuziba masikio, utasema sasa kiama kimeshateremka. Sijui maneno vizuri eh?
Ndiyo.
Lakini ukija kuangalia, kwani hawa ndio wagombanao wa kwanza? Kwani zamani watu walikuwa hawagombani?
Wanagombana
Sasa kwa nini inafikia hatua kila kitu sasa hivi kinawekwa hadhiri? Hili ni tatizo.
kabisa.
Kwa sababu mimi ninavyokumbuka zamani, kwa sababu hiyo karine hata mimi niliiwahi. Utakuja kuona bibi pengine na babu wameenda shamba, halafu kule kwa kuruzana kule. Kweli kila mmoja kwa anatoka na lugha yake, lakini wasikii kubwata. Zile sura tukizitazama unaona kabisa leo hapa sijui kama kutawiva kwa nyumbani. Lakini cha ajabu utakuja kuona babu ile fasta tu akifika nyumbani anatoa kitanda chake cha kamba, maana wakati ule vitanda vya kamba kinatolewa nje kile, hata kitanda vizuri, halafu anapanda pale kati ya kile kitanda anarukaruka hivi kidogo, ni kama vile anakiongezea uzito fulani, kile kitanda kinakuwa kama mtumbwi.
Ndio. Lakini kuna sawa, kwa zamani kuna lugha zao hiyo wanazitumiaga hapo watoto wa zamani na lugha kweli kukikandamiza kile kitanda kuna lugha kutinyanga, yes.
Kutinyanga.
Zamani sio sasa hiyo.
Zamani sio sasa. Anakitinyanga kile kitanda kinakuwa kama mtumbwi.
Ndio.
Samahani kidogo. Sasa akishamaliza pale anakirudisha ndani. Halafu atachukua kuni zake na wajukuu zake, atawasha moto nje pale, wanazunguka kama mahindi atachomwa, miogo pale itafukuchwa, yani maana yake itawekwa pale katika moto ule kupitia jivu lile.
Sawa.
Unafahamu sana bwana eh? Lakini wakati huo kila mtu na lugha yake. Lakini hawataki watoto na wajukuu wajue kama leo wazazi wamegombana. Lakini wana visasi ndani ya moyo vya ajabu, kama anasema vifungue vile vifua pale nyumbani hakai mtu. Lakini ugomvi ule jiulizo unakwenda kumalizika wapi? Kitandani. Kwa sababu yule anayetangulia lazima atakuwa chini, huyu anayekuja na kuwashuka kwa mwenziwe. Pale ugomvi hakuna. Hata kama mkigeukiana hivi bado mnagusana. Mkigeukiana hivi, mkinani hivi mtakutana uso kwa uso. Lakini leo hii watoto utakuta wanaikhtilafiana, yani wanakosana. Kitanda 6 kwa 6 hawajagombana tu, kitanda pika kishawagawa. Je, wakigombana tu hakuna takaa pamoja?
Hapo mtihani. Zamani sio sasa. Umeona hiyo eh?
Haya mambo ya zamani hayo yamekuja sasa hivi. Watu wanapanda kwenye kitanda, ana kitinyanga kile. Kuna vitu vingi utafahamu. Hiyo kitanda yenyewe kwanza kile cha kamba kile mimi nimeshaikulalia kile nimekitia kutia kidogo. Kitanda cha kamba kile unachokiona kina yale madude yake. Mimi sijui kwa sababu nimekikuta tu.
Kuna kwetu sisi tunaita kuna matendegu manne ile miimo yake. Halafu huku unakuweka kichwa na huku kwenye miguu, hiki kinaitwa kimbwego na hiki kinaitwa kimbwego. Sikiza majina hayo, kimbwego.
Kimbwego. Kweli.
Huu mti mrefu ambao laini ya ubavu tunasema kuanzia bega mpaka miguu, sawa eh? Linaitwa fundati.
Fundati.
Kuna matendegu, kuna vimbwego na kuna mifundati au mafundati. Hii miwili na hii miwili na matendegu manne. Hapo sasa kitanda cha kamba kimekamilika. Kwa hiyo pale ndipo ugomvi unapokwenda kumalizika. Asubuhi akiamka utakuta mume wangu, ule mundu umeukumbuka eh? Hebu nipatie ile mpopo pale. Si maana mpopo ndio mundu. Lakini mundu itagawanyika tu. Kwa sababu mundu katika kindengereko maana yake mtu. Nyewe mundu setani. Huyu mtu au shetani. Kwa hiyo kuna mundu ule uliopinda, lakini hii huitwa mbopo. Lakini mbopo hiyo hiyo yale maji yaliyokuwa katika mti wenye pacha, alafu baadaye hapa panakuwa kama kuna kishimo, maji pale yakatuama, nayo huitwa mbopo.
Labda tukwambie mtazamaji wangu wa Zamani Sio Sasa, kuna vitu vingi ambavyo vifahamu vya zamani, sasa hivi utavifahamu kupitia Zamani Sio Sasa. Nadhani umeona kuna kesi jinsi gani ilivyoamuliwa hapa. Zamani walivyokuwa wanaiamua hii kesi kwamba mtu anapanda kitanda, anatinyanga, kile kitanda kinatengeneza kama mtumbwi kati. Kwa hiyo utake usitake, ukiweka ubavu, ukiweka ubavu, ngoma inaingia kati. Mwenda tezi na omo, marejeo ngamani, ngamani kuna kuwa ni pale.
Marejeo yake ngamani.
Umeona?
Kweli unafuatilia sana mambo ya zamani sio sasa.
Nafu kuna yes, kuna kingine.
Yaani mpaka umejua tezi na omo. Uko vizuri.
Kingine pia watu wa zamani kuna sehemu yote umezikuta nyingi, utazipata hapa kwenye Zamani Sio Sasa, sehemu nyingi.
Naam, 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 naam.
Mfano, mimi narudi hapo hapo kwenye kutinyanga kitanda, narudi hapo hapo, wenyewe wanakwambia kesi ya mapenzi hakimu Kiza. Maana yake ndio hii sasa.
Swadakta.
Umeona?
Sahihi kabisa.
Watu wametinyanga kitanda, Kiza kimemaliza kesi, yameisha. Zamani mambo watu kwa hatuna sisi. Umeona? Bwana, sisi usikuchoshe sana wewe, kaa mkao wa kula, subiria Zamani Sio Sasa.
Ya. Sio sasa.
Umeona? Bwana, sisi wahenga tunavua kofia zetu hapa. Tunavua yani. Tunamaliza hivi.